Yes, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tutakuwa tukikufahamisha na kukujuza yote ya kimichezo ambayo imejiri katika vilabu mbalimbali na katika sehemu mbalimbali ambazo zinaendelea kutaradadi. Dar es Salaam, kiungo wa Berkane Morocco Clatous Chota Chama amesimamisha kwa muda hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again kwenye mkutano wa klabu hiyo ambao uliweza kufanyika siku ya jana. Wanachama walilipuka kwa furaha wakati Try Again alipoeleza kumsajili mchezaji yoyote anayemtaka baada ya mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji kumhakikishia mzigo upo. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Abdallah Try Again alipokuwa akizungumza na wanachama wa klabu hiyo akaweza kusema hivyo. Tutamleta yeyote, sijui awe Chama au nani, amesema Try Again, na kushangiliwa kwa nguvu na wanachama wengine wakisimama na kutoa maneno ya kujisifu, hali iliyosababisha Try Again kusimama kwa sekunde kadhaa kusubiri wanachama wamalize kilichokuwa wanakizungumza. Kabla ya kumtaja Chama aliyeuzwa na klabu hiyo, Try Again alisema bodi ya wakurugenzi imempa urais wa heshima Mo Dewji kwenye klabu hiyo kutokana na namna alivyojitoa ndani ya klabu, huku akihakikishia pesa ipo, tutasajili yoyote tutakayemtaka, amesisitiza Try Again kwenye mkutano ambao uliweza kufanyika kwa siku ya jana. Mara baada ya kuweza kuzungumza au kuweza kutamka kuhusiana na Clatous Chota Chama ndani ya klabu, na huku akiendelea kusisitiza kwamba kwa vile pesa ipo wataweza kumsajili aliyekuwa kiungo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuweza kumtaja Clatous Chota Chama kuweza kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho wanacho na kile ambacho wanakimiliki. Sasa mara baada ya kauli hiyo ambayo iliweza kusimamisha mkutano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pamekuwa na mazungumzo mengi kwa siku ya jana na kueleza sababu mbalimbali kuhusiana na tetesi za kurejea kwa mchezaji huyo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba wamekuwa wakivitazamia kwa muda mrefu na wakiweza kuzungumza. Nakumbuka siku za nyuma niliweza kukujuza taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama kuweza kurejea Simba, na pamekuwa na maongezi mbalimbali ambayo yanaweza kufanyika, lakini pia pamekuwa na uwasilishaji wa mambo mbalimbali ambayo Simba walikuwa wakiendelea kuzungumza kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini kauli ya jana ambayo aliweza kuizungumza Try Again katika mkutano wa Simba imemfanya aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kuweza kuibuka na kauli yake mpya ambayo imekuwa na utata ndani yake, na kauli ambayo imekuwa ikihamasisha zaidi kwamba Clatous Chota Chama ni miongoni mwa watu ambao tayari wamekwisha kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga na kuweza kuweka umakini zaidi kuweza kumtazamia katika dirisha la usajili ambao ni dirisha dogo ambalo Yanga wanaendelea kutafuta wachezaji mbalimbali. Pameonekana pamekuwa na tetesi kwa mchezaji huyo ambaye ni Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya Yanga Afrika, na huku Simba kwa siku ya jana wakizungumza kuweza kumpata mchezaji yoyote ambaye anamhitaji, ikiwa miongoni mwa mchezaji ambao wanaonekana pia wakiweza kumhitaji kumrejesha ndani ya klabu ni Clatous Chota Chama. Lakini Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kauli ambayo ina utata ndani yake na kauli ambayo inasadifu yaliyo mengi na yaliyo machache ambayo tayari yalikwisha kuzungumzwa na watu mbalimbali kuweza kumsajili mchezaji huyo au mchezaji huyo kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: nchi tuisimamishe sasa hivi au baadaye? Dadek. Okay, biashara tushamaliza na hapa Herz ndiyo anashughulikia ATC Tholi au ITC. Jana mliongopewa nini vile? We are Yanga, the home of champions. Sijui nifanye presi au niseme humuhumu, alafu wala haturingi. Ndio maneno ambayo aliweza kuandika Haji Sunday Manara akiwa analinganisha na kile ambacho kiliweza kuzungumzwa kwa siku ya jana na Try Again mara baada ya kuweza kumtaja Clatous Chota Chama ila kuweza kurejea ndani ya Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haji Sunday Manara akionekana ni miongoni mwa mtu ambaye kauli ya jana iliweza kumgusa na kuweza kumfanya aonekane ni mtu mwenye jazba au mwenye kitu rohoni ambacho anapaswa kukizungumza. Sasa leo katika ukurasa wake wa Instagram ambacho nimeweza kukutajia au kukizungumza ni kwamba ameweza kuandika nchi tuisimamishe sasa hivi au baadaye, akaweka alama ya kuuliza dadek. Okay, biashara tushamaliza na hapa Herms Camille 88 ndio anashughulikia ATC. Oh, sorry, ni ITC. Jana mliongopewa nini vile? Akaweka swali la kuuliza kuhusiana na kile ambacho jana katika mkutano wa Simba Try Again aliweza kukizungumza. Lakini pia akaweza kusema we are Yanga, the home of champions, akionyesha ishara ambayo ni ya kushangilia kile ambacho anaweza kukifanya. Lakini akaweza kuzungumza kauli ambake ya mwisho ambayo aliweza kusema sijui nifanye presi au niseme humuhumu alafu wala haturingi, akiwa na maana kwamba kuna kitu ambacho Simba jana aliweza kukizungumza kuhusiana na usajili wa mchezaji ambaye wanamtaka na kwa muda ambao wanamhitaji. Lakini katika taarifa ambazo tumeweza kuzipata za chini chini kwamba ni kuhusiana na Clatous Chota Chama, ambapo tayari walikwisha kufanya mazungumzo Yanga akimhitaji mchezaji huyo kutoka Berkane ambaye alishawahi kuwa mchezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa sasa akiwa anamhitaji Clatous Chota Chama kuja kuchezea ndani ya klabu ya Yanga. Mara baada ya kauli ya jana na haya ambayo tunakuja kuyasikia kwa siku ya leo, inaonyesha ni dhahiri kwamba Simba pamoja na Yanga wapo katika nafasi ya kumtazamia zaidi Clatous Chota Chama. Haijalishi Simba walishawahi kuwa naye katika misimu iliyopita, lakini pia na mara baada ya kuweza kumsajili au kuweza kuchukuliwa na kwenda kusajiliwa ndani ya Berkane, pameonekana kwamba hali halisi ya kule imekuwa ni ya sintofahamu baina ya mchezaji huyo na mazingira ya kule, lakini pia kuweza kusababisha klabu hiyo ya Simba kuweza kusema tayari walikwisha kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ambaye alishawahi kuwa mchezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuweza kusajiliwa ndani ya Berkane. Na sasa kwa siku ya jana Try Again aliweza kusema kwamba tayari wana pesa ya kutosha na wanaweza kumchukua mchezaji ambaye yeyote yule anamhitaji na yeyote yule ambaye wanahisi atakuwa ni mchezaji sahihi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Mo Dewji kuna kitu amekifanya kwa ajili ya hicho. Lakini Haji Sunday Manara ambaye alishawahi kuwa msemaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuzungumza kwamba kuna kitu ambacho anahitaji kukizungumza, akizungumze huko huko Instagram au waite waandishi wa habari kuweza kuzungumza. Lakini kinachohusishwa zaidi kwa taarifa za chini chini ni kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye tayari mpaka sasa amekwisha kufanya mazungumzo. Hiyo ni kwa niaba ya Haji Sunday Manara kuhusiana na kumsajili Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Yanga kupitia dirisha dogo la usajili ambalo tayari linaendelea kuwa na tetesi za chini chini kuhusiana na mchezaji huyo ambaye imekuwa ni gumzo katika hizi siku za karibuni mara baada ya kuonekana mazingira yake kule Morocco yamekuwa tofauti na hayamwendei sawa bin sawia. Kwa hiyo pamekuwa na michuano kati ya Simba na Yanga. Tuendelee kutazama chaneli yetu kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali. Jana tukisema Haji Sunday Manara ni kitu ambacho kipo halali au kipo mbioni kutangazwa. Endelea kututazamia, tutaendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.